Dar es Salaam. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kushikamana katika kulijenga taifa kuwa la amani wakati wote. Tupate taarifa zaidi.
Hafla ya uzinduzi huo imefanyika katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, viongozi wa dini za Kikristo wakiwamo maaskofu kutoka nchi za Afrika na Amerika. Katika hafla hiyo, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia amewataka Watanzania kusimama pamoja katika nia ya kuendesha taifa kwa umoja na uadilifu.
Mpango maalum ambao kuanzia mwaka huu ndio tumeshafanya, lakini tutakuwa tunafanya kila mwaka sala maalumu ya kuombea taifa letu, kwamba tunasema, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Tunaacha yaliyopita, sasa taifa letu tunalizindua upya. Msije mkanikoti vibaya kwamba tunapata uhuru mpya, hapana. Tunasema tuna sote kwa pamoja kama Watanzania, roho zetu ndani ya imani zetu, tuache maovu tuliokuwa tukifanya, na sasa tuendeshe taifa letu kwa umoja, kwa umahiri, kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa.
Naye Askofu Mkuu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Alex Malasusa amesema taifa lolote linaloenenda kwa matakwa ya Mungu lina nafasi kubwa ya kubarikiwa.
Taifa lolote limeumbwa na Mungu, na taifa linalomtambua Mungu, basi taifa hilo litaendelea kubarikiwa. Na watu ambao wamo katika taifa wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo ili kuwaongoza watu ni lazima uwe karibu na Mungu.
Mapema kabla ya uzinduzi wa mpango huo, kulitolewa sala maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani ya taifa la Tanzania na kuwa kisiwa kilichotukuka miongoni mwa nchi za Afrika na dunia.
We bring thanksgiving to you, O God, for the way you love our nation, Tanzania. We come to you, Lord, with thanksgiving. We want to say thank you. Thank you for the peace that we have experienced as a nation from the foundation, O Lord, of this nation when you gave us our first Republican president, Mwalimu Julius Nyerere the late.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.